Asante. Mimi naita kwa majina Mchungaji Chikito Sabiti, natoka huko Kongo, na kwa wale wanaofahamu Kongo, sehemu za Kalemi. Haleluya, Bwana apewe sifa. Basi Bwana, wakati tulipenda kuja hapo na tukauliza tena, Bwana tufanyeje? Tuseme nini? Kwani sisi ni vyombo vya Bwana. Haleluya, sisi ni vyombo vya Bwana. Wakati Mungu anakutumikisha, si wewe unaotumika, ni Bwana anayotumika ndani mwako. Na hapo tuliona Bwana akasema hapana, tuzungumzie habari kuhusu idara 27 za ulimwengu wa Mungu. Idara 27 za ulimwengu wa Mungu. Na takuarifu ndugu zangu, tunajiandaa kwa safari yetu ya mbinguni. Kanisa muda mchache unabaki. Bwana Yesu aje kuchukua kanisa lake. Ndio kwa maana tunakuwa na hiyo shurti ya kuwa tayari kila muda na kila wakati. Tuwe tayari ndugu zangu, kwani dunia hamna lolote. Dunia hamna lolote. Na mimi naambia watu wengi, nasema hata kama hiyo Dar es Salaam wanasema nyumba zote, ghorofa zote ni zako, kisha unapokea hizo hela zote kila mwisho wa mwezi, kisha unafariki. Haleluya! Sasa hiyo hela itaenda kusaidia huko mahali unatoka unaenda, zitakusaidia hata kidogo? Na kwa mara nyingi hata watu wanakuwa na hela nyingi, wakati wamefariki, mbona wawatie hata hela nusu za hela karibu na mahali wanamlaza? Kwa nini? Na ukatia hiyo hela usiku, watu wajambazi wataenda huko, watafungua hiyo kitu, wanatosha hiyo hela, kwani hela haina msaada huko. Ndio tutakuarifu ndugu zangu, tujiandae, tujitahidi tena kwa maneno ya Mungu, tuwe watu wa bidii. Wakati Mungu anasema tukusanyike mahali fulani, tuwe watu wa kwanza kufika mahali hiyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tulisema idara 27 za ulimwengu wa Mungu. Hiyo ni maonyo. Haya maonyo Mungu aliyompa Nabii Aston Adam Mbaya, nadhani wengi walimtambua hapo wakati alitembelea Dar es Salaam, na hapo nyuma nyuma tena alipata shida sana kwa ajili ya mambo mengi analeta duniani, na dunia wanasema wewe tutakupiga vita, tunapenda kukuondoa duniani kwa haraka, speed speed, wa kuondoa duniani. Sasa Mungu anasema haitawezekana. Na wakati aliyopata hiyo shida alikuwa mdhaifu sana, na Mungu akamtembelea. Na utasikia tena namna gani hiyo habari ni huyu Nabii Aston, mimi namkamata kama nyenzo za kufundishia. Haleluya, nyenzo za kufundishia. Hao wenyewe wanafanya hiyo, ama ni walimu wanajua hiyo habari. Kwani mara nyingi kama utakuwa na somo fulani, huyu mwalimu mkamilifu analeta kitu fulani, ama ua ama ndege, anasema, anaonyesha watoto, anawaambia hiyo ni kitu gani? Na watoto wanajibu, na wakajibu, hiyo itakuwa kichwa cha somo. Na Nabii Aston mara nyingi Mungu anampitiza mahali mbalimbali kwa ajili ya kutupatia mafundisho na tushike neno la Bwana. Haleluya. Tushike hiyo neno la Bwana, kwani yeye anakuwa kama nyenzo za kufundishia. Anakuwa kama nyenzo la kufundishia. Na mara nyingi watu wanaweza kujiuliza namna gani wanapatia sumu na hiyo sumu inamshika. Kweli itamshika, kwani Mungu ana mpango wake. Haenda utasikia wewe habari. Tusimame tusome Biblia zetu. Tusimame somo la kwanza, tusimame sisi wote na Biblia zetu. Wenye kuwa na Biblia, takusihi sana uwe na Biblia ya kikaratasi, kwani hizi siku za mwisho hizi Biblia za mtandao hazitapotea. Haleluya. Ila kama unayo usome. Napenda niwe na msomaji mmoja atakayenisaidia, kwani nitaendelea, tuende tukomboe muda. Huyo atakuwa na Biblia ya karatasi, atakuwa ananisaidia mara na kwa mara. Hiyo tutazidi kusoma.
Hiyo somo letu la kwanza tutasoma sisi sote kwa jumla, kwani tusisimue imani ndani mwetu. Marko 4:11. Marko 4:11. Marko 4:11 tutasema sisi sote kwa jumla kama nimefika. Marko 4:11 tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote wafanywa kwa mifano. Neno la Bwana. Shangilia neno la Bwana. Hapo tunasikia hiyo habari ni Bwana wetu. Tukae juu ya utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyozungumza hiyo habari. Anasema nini? Akawaambia, nyinyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Ni sisi tunaopatikana ndani ya kanisa tumejaliwa neema ya kujua siri za ufalme ya nani? Ya Mungu. Bali kwa wale walio nje yote wafanywa kwa mifano. Haleluya. Ndio kwa maana hata wakati nyingine Nabii Aston anasema neno fulani, watu wanasikia inaleta changamoto. Wanadamu wanasema hapana, hiyo habari haikamiliki. Hapana, itakuwa hivi. Neno la Bwana liseme hivi, hata kama hajui hata neno lolote la Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo alifundisha kwa mfano, kwa mifano. Mara nyingi alifundisha kwa mifano. Hizi siri zilifunuliwa kwa ajili ya kanisa. Siri la neno la Bwana lilifunuliwa kwa ajili ya kanisa tu. Kama wewe hauna huyo Roho Mtakatifu ndani mwako, itakuwa shida kuelewa neno la Bwana. Ni Roho Mtakatifu atakuelewesha hiyo neno la Bwana. Bila Roho Mtakatifu utakuwa na shida na changamoto sana kwa kuelewa hiyo neno la Bwana. Kanisa limejengwa juu ya neno la Mungu. Haleluya. Kanisa limejengwa juu ya neno la Mungu. Na nitakuarifu ndugu yangu, soma Biblia muda kwa muda. Uwe msomaji wa Biblia, usiwe msomaji wa Biblia wakati unafika kanisani, hata nyumbani uwe na muda kila siku, kwani ni sharti ya Mkristo. Na kwa hiyo sharti 12, nadhani mumeyajua. Hiyo sharti 12 Mungu alionyesha Nabii Aston kwa kurithi ufalme wa mbingu. Kuna sharti moja inasema kama wewe hujawahi kusoma Biblia, mlango hautafunguka. Haleluya. Haleluya. Wengine wanapumbazika, wanafadhaika mioyoni mwao. Hiyo ni kweli. Wengi walitoka duniani bila kujua jambo hilo. Sisi, mimi na wewe tunajua hiyo jambo tungali duniani. Sifurahi, ni kitu cha furaha, kwani wengi hawakujua kama kuna sharti 12 ya kuingia mbinguni. Hizo sharti kama uzielewe na uzitumike, utaingia mbinguni kweli? Utaingia mbinguni kweli ndugu zangu? Haitawezekana, kwani Mungu anabaki mkamilifu na mwenye haki. Na leo hatutazungumzia hizo sharti 12, tutazungumzia mambo mengine. Tunazungumzia hiyo idara 27 za ulimwengu wa Mungu. Na kwa hiyo nitakusihi sana, kwa hiyo sharti 12, soma Biblia. Haleluya. Sikiliza shuhuda. Hizo shuhuda ni vitu vizuri. Shuhuda inaleta mwangaza kwa ajili ya kukamilika ndani ya neno. Haleluya. Wewe bila neno hata unapata ushuhuda haitakutolea lolote. Haleluya. Hiyo ni kitu cha kushika kichwani mwetu. Ufunuo 12 mstari wa 11 tusome. Ufunuo 12 mstari wa 11. Leo tutasoma Biblia. Utajifunza kufungua Biblia kwa spidi, kwani napenda kweli kila mmoja wetu atoke hapa na abaki na jambo fulani ndani ya akili yake. Ufunuo 12 mstari wa 11.
Ufunuo 12 mstari wa 11, Biblia inasema, Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Unaweza ukasimame kujua utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Biblia inasema katika
Hapana, sisi wote, ni yeye msomaji tu. Yeye ndiye atasoma hata.
kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Haleluya. Sasa wewe ukapenda maisha yako unamkataa Yesu. Haleluya. Ukapenda maisha yako ya kidunia unamkataa nani? Yesu. Kila kitu utayoandalia hapa duniani kuwe mpango wa Yesu ndani ya hiyo kitu. Una biashara, Yesu hapo ndani. Haleluya. Unaenda shuleni, ni kwa ajili ya nani? Yako kipekee. Kila kazi utayoandalia, hata kama wewe ndio dokta kama mchungaji ama mtume Silasi, na wewe vile vile kazi hiyo yako Mungu awe ndani. Haleluya. Nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hawa watu walikubali wafe kwa ajili ya nini? Ya neno la Bwana. Kweli unaweza kukubali ufe kwa ajili ya neno la Bwana? Mara nyingi tunayasema wakati jambo haliyafika, na askari jeshi wakaingia hapo, wanasema silaha ndio hii, na unaamini Yesu ama unaitika tukupige hiyo vifaa vya hatari. Utasema mimi sikuja hapa, nilikuja kwa mchungaji aliniita nimsalimie. Utasema mambo mengi masipokamilika, kwani umeona kifo kimekuwa karibu na wewe. Mwanadamu anakuwa na uoga ya kifo sana. Mara kadhaa Bwana alimchukua Nabii Aston Adam Mbaya na akamuonesha mahali fulani hata mbingu pale Mungu anapoishi. Hii haiko ushuhuda. Mimi sifanyi ushuhuda. Haleluya. Hili ni somo. Haleluya. Hili ni somo na tutaelewa na utasikia ya kwamba kama unabaki mkamilifu ndani ya kweli, Bwana atajitukuza ndani mwako. Bwana atajitukuza ndani mwako. Hizo idara iko kama vile wilaya fulani, mawilaya fulani. Mungu alipenda kumuonesha hiyo idara kwa ajili aje kuarifu wanadamu. Kuna mahali mengi mbinguni. Kuna mahali mengi mbinguni. Sio mbingu tu, mahali patakatifu, kuna mahali mengine mbalimbali na hiyo mbingu ya milele. Na hizo idara akamfikisha kuona hizo idara 27. Idara ni nyingi, si 27 tu, sio 27 tu, ni nyingi. Sasa yeye walimtembeza kwa hiyo idara 20 na ngapi? 27. Na idara ya kwanza waliomtembeza ndani ilikuwa idara ya uponyaji. Idara ya kwanza ilikuwa idara ya uponyaji. Hapa tutazungumzia idara 14. Hizi zingine 13 hatutazungumzia, kwani yeye vile vile haziyatoka. Idara za baraka ya pili ilikuwa ni idara za baraka ama ya baraka. Idara ya tatu ni ya utajiri iliyorudi mbinguni, utajiri iliyorudi mbinguni. Idara ya nne ni upandikizaji wa kiroho. Hapa ni namna ya kusisimua hali yako ya kiroho, upandikizaji wa kiroho. Idara ya tano ni idara ya wamishonari. Idara ya sita, kama unaandika nimeanza kurudi neno leseni yetu speed sana. Idara ya kwanza ni ya uponyaji, idara ya pili ni ya baraka, idara ya tatu ni ya utajiri uliorudi mbinguni, utajiri uliorudi mbinguni. Idara ya nne ya upandikizaji wa kiroho, Idara ya tano ni idara ya wamisionari. Idara ya tano ni idara ya wamisionari. Idara ya sita ni idara ya ufunuo. Nilisema idara ya tano ni idara ya wamisionari. Idara ya sita ni idara ya ufunuo. Idara ya saba ni idara imepatikana. Idara ya nane, saba imepatikana. Idara ya nane, idara ya vurugu. Idara ya nane ni idara ya vurugu. Idara ya nane ni idara ya vurugu. Idara ya tisa ni idara ya wokovu. Idara ya tisa ni idara ya wokovu. Idara ya 10, nisema idara ya tisa ni idara ya wokovu. Idara ya 10 ni idara ya mlima wa Mungu. Idara ya 10 ni idara ya mlima wa Mungu. Idara ya 11 ni idara ya wachungaji. Idara ya wachungaji. Idara ya 12 ni idara ya hukumu. Idara ya 11 ni idara ya wachungaji. Idara ya 12 ni idara ya hukumu. Idara ya 13 ni idara ya mwendo wa mbingu. Idara ya 13 ni idara ya mwendo wa mbingu. Idara ya 14 ni idara ya jadili ya miili. Idara ya 14 ni idara ya jadili ya miili. Idara ya 14 ni idara ya jadili ya miili. Bwana asifiwe. Na rudi kidogo. Idara ya 11 ni idara ya wachungaji. Idara ya 12 ni idara ya hukumu. Idara ya 13 ni idara ya mwendo wa mbingu. Idara ya 14 ni idara ya jadili ya miili. Ndiyo idara iliyozungumziwa na Nabii Aston kwa muda huu, zingine hazijatoka. Idara zingine 13 hazijakuwa mtandaoni. Ndio kwa maana hizi ni zinapatikana hata mtandaoni. Ukaingia humu utakuta hiyo idara 14 na itatusaidia sana, kwani hiyo ufahamu wa neno la Bwana itatusaidia kiroho, na wengi hawashike neno la Bwana ama washikamane na neno la Bwana kwa ajili kwa kukosa kujua kweli. Na kama wewe hauelewe kweli, hautabaki muda mrefu ndani ya kweli. Hautabaki muda mrefu ndani ya kweli. Ndio kwa nitakusihi ndugu zangu, kamata hiyo kweli na ubaki ndani ya kweli, na hiyo kweli ibadili maisha yako, uwe mtu mwingine. Inaonekana kuwa kila mmoja wetu wakati ameishi duniani tuna muda mchache tu, na tukimaliza tunarudi mavumbini, na roho na nafsi vinarudi mbinguni. Na mara nyingi inaonekana kuwa watu wengi wakati wanatoka duniani, hata wakati usikia hiyo ushuhuda, huyo Nabii Aston aliwatosha hiyo chumba 351, ukasikia hivi vyumba, watu wengi leo wanatoka duniani na wariti ufalme wa mbingu. Kwani Mungu alitutuma duniani kwa muda, tulikuja duniani kwa muda na turudi kwa Baba. Haleluya. Hapa tunataka kuonyesha mpangilio gani Mungu anayo kwa hiyo ufalme ya Mungu. Hiyo tutaona leo, ama nusu tutayo ya tambua leo. Kabla tuingie ndani ya hiyo somo letu, nitapenda kuambia ya kwamba kuna makao matatu. Mwanadamu ana makao yake, kuna makao ya mwanadamu, kuna makao ya shetani na kuna makao ya nani? Ya Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Na hizo makao sisi tunayotamani ni makao ya Baba.
Mahali tulipotoka turudi hapo. Mahali tulipotoka turudi hapo, kwani Bwana alitupa muda mdogo wa kubaki hapa duniani, na wakati tunabaki duniani tujiandae kwa kurudi mbinguni kukaa pamoja na Baba yetu. Na hiyo makao ya Mungu ni ambapo anaishi na nguvu zote za mbinguni, mahali ambapo Mungu anakaa na kushirikia vitu vyote alivyoumba. Na hapo ndio Mungu ana uwezo na mamlaka ya kufanya kila kitu na kinatimika, kwani ni Mungu muumbaji wa kila kitu kinayoonekana na kisiyoonekana. Na kuna malaika wengi sana mbinguni. Wengi wanadhani ya kwamba malaika Gabrieli na malaika Mikaeli ni mwisho wa malaika wa juu sana. Kuna malaika wengi wa juu kupita hata malaika wao. Muda niliyosikia jambo hiyo na wakataja hata majina zao, akasema wow, neno ni Mungu hakupenda kutosha jina wa malaika nyingi, kwani alijua mwanadamu anaweza kuabudu wa malaika, na sisi hatuwezi kuabudu wa malaika, tunaabudu Mungu tu. Haleluya. Ukasikia mtu anafanya maombi ya malaika au malaika, angalisho sana, hiyo anaabudu sanamu. Hiyo ni kuabudu sanamu. Sisi tunaabudu Bwana wetu Yesu Kristo tu. Tusome kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa 7. Mwanzo sura 2 mstari wa 7, na tunaendelea na hiyo idara 27 ya ufalme wa Mungu. Mwanzo sura 2 mstari wa 7. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Amen. Neno la Bwana. Haleluya. Hili ni neno la Bwana. Na kwa hiyo anasema Mungu akafanya nini? Akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Na wanaita mwanadamu, mwanadamu ni huyo mtu anaye pumzi ya maisha, ndio mwanadamu. Hiyo pumzi ikatoweka, haiko tena mwanadamu, na watu wote hawatakukaribia tena, hata ndugu yako, hata ni mke wako, hata kukaribia tena. Anakuogopa, anaona unakuwa mtu mwingine, anasema huyu mtu mbona apumue tena? Kwani hiyo pumzi inayosema nayo ndio uhai. Haleluya. Na hiyo pumzi watu wengi wanajivunia, na nadhani Dr. Silasa anaweza kutuarifu, wanaweza kutufanya somo kubwa kwa ajili ya pumzi tu, kwani sisi hatuelewe hiyo jambo, kwani sisi hatuko ndani ya hiyo ujuzi wingi sana kwa ajili ya mwanadamu. Na hiyo pumzi ni kitu kidogo sana, na wakati hiyo pumzi inatoweka, hata mganga, hata waganga wanasema huyu mtu amefanya nini? Amefariki. Na ndio kwa maana nitakwambia ndugu yangu, wakati ungali na hiyo pumzi ya uhai, fanya yote, tayarisha makao yako mbinguni. Haleluya. Na niliambia wengine huko, nasema sasa, unajua ya kwamba tuna makao mbinguni? Ndiyo, tuna makao mbinguni. Na kila mwanadamu wakati alikuja duniani akiamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akamwamini ya kuwa Mungu alimfufua Yesu toka wafu, amefufuka toka wafu, ameokolewa. Na hiyo jambo wanakamata jina ya mwanadamu wanatia ndani ya kitabu cha uzima jina ya mwanadamu. Sasa hiyo jambo wewe unazidi kufanya kazi kwa ajili ya kufanya nini? Ya kujenga nyumba yako huko nani? Mbinguni. Kwani wanakupatia eneo. Bwana Yesu Kristo anakupatia eneo. Anasema yeye, hebu jamaa kamata hiyo eneo. Sasa wewe unabaki duniani, eneo yako iko mbinguni. Sasa unachapa kazi hapa duniani. Wakati unafanya kazi hapa duniani, huko mbinguni nyumba yako imefanya nini? Inaendelea kujengwa. Haleluya. Ni kazi gani ya biashara yako? Sio hiyo. Sio biashara, kazi ya Bwana. Wakati unasema kwa mfano, utaimba, utafanya maabudu, utafanya hiyo wanani? Kazi zote za kanisa. Hizo kazi wakati unazozifanya huko mbinguni inatuma vifaa vya kujenga nyumba yako. Haleluya.
Hiyo ni jambo kamilifu, na Mungu alionyesha watu ya kuwa wakati mwanadamu tumefika siku za mwisho, kuna vitu vinafanyika kwa muda huu visivyofanyika muda uliopita. Mungu anafanya neema, anaenda na mwanadamu, anasema angalia hiyo jambo. Mtu anafanya kazi fulani hapo kanisani, huko mbinguni wanasema vifaa vya kazi, vifaa vya kazi vinakuja. Hiyo tofali inakuja, hii vitu vyote vya kazi unaona, wanaanza kujenga nyumba yako. Anasema kusoma Biblia ni inatuma vile vile vifaa vya kazi. Unajua jambo kama hii, kusoma Biblia, ukasoma Biblia dakika 5, wanajenga nyumba yako muda wa dakika ngapi? Muda wa dakika ngapi? 5. Muda wa dakika ngapi? 5. Haleluya. Usiogope, ni hivi. Kama unasoma dakika nyingi, wanakujengea muda mrefu. Na ukasoma muda mfupi, hiyo nyimbo ndani ya ukamilifu, mtu anabaki anaimba nyimbo za utukufu na sifa za shangwe. Wakati anaimba hizo nyimbo, huko mbinguni wanafanya vile vile nini? Nyumba yake inafanya nini? Wanajenga nyumba yake. Kama anafanya muda wa dakika 5 ya kuimba hiyo nyimbo, nyumba wanajenga muda wa dakika ngapi? Hizo 5 tu. Ndio kwa nitakusihi ndugu yangu, usione kama kazi unaofanya kanisani ni kazi ya bure, ni kazi nao faida, kwani itakufaidia wewe mwenyewe binafsi. Na hapa kwa kitabu cha Ezekiel, bado tuyafika hapo, tutasoma hiyo Ezekiel nyuma kidogo. Uzoefu katika mwili umekuwa umeruhusu mtumishi wa Mungu Aston kuona mahali ambapo roho ya Mungu imekaa. Haleluya. Kwani Biblia inatuarifu ya kwamba mara nyingi wakati una nguvu kimwili, hiyo nguvu kiroho unakuwa mregevu. Ndio kwa maana hao watu wenyewe wanaingia ndani ya mafungo ya muda mrefu, wakati anakuwa mdhaifu, mwili atumie chakula muda mrefu, siku 2, siku 3, unaona mtu ameregea. Anasema kwa hiyo muda na hali za kiroho zimefanya nini? Zimeinuka sana, zimeinuka. Ndio kwa maana tuwe na muda wa kufunga, muda wa kufunga mara nyingi, kwani itatusaidia na kwa kiwango ya kiroho itatusaidia sana. Na hiyo hata mara nyingi Bwana Mungu alimchukua Nabii Aston kwa hali hiyo ya udhaifu. Wakati alikuwa mdhaifu sana, aliumwa sana, aliumwa sana muda mrefu, na hiyo wakati alikuwa ndani ya hiyo shida, Bwana akamtembelea. Na wakati alipata hiyo sumu, mara nyingi alizani ya kwamba yeye atafariki, na Bwana akampa moyo akasema hautakufa, utaishi. Haleluya. Sisi ni wanadamu, na mwanadamu mara nyingi wakati anaona mambo inakuwa namna nyingine, anasema hapa mimi nafariki. Tusome Ezekieli 38 mstari wake wa 8. Ezekieli 38 mstari wa 8. Idara 27 ya ulimwengu wa Mungu. Soma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli sura ya 38 mstari wa 8, na baada ya siku nyingi utajiliwa, katika miaka ya mwisho utaingia nchi iliyorudishiwa hali yake ya kwanza, baada ya kupigwa kwa upanga, iliyokusanya toka kabila nyingi za watu juu ya milima ya Israeli, iliyokuwa ukiwa wa daima, lakini imetolewa katika kabila za watu, nao watakaa salama salimini wote pia. Amen.
Amen. Haleluya. Amen. Hapo wanatuarifu ya kwamba kama huyo baba na Nabii Aston akufariki ni kwa ajili ya mission anayo hapa duniani. Anasema Mungu akamwarifu ya kwamba hautakufa, hutakufa kwa sababu una mission ya kukamilisha hapa duniani. Kwani mtu anaye mission duniani afe kwa rafla, hafe, hatabaki. Sasa wewe ndugu jamaa, una mission fulani hapa duniani ama unakuja duniani kwa ajili yako tu? Kama hauna chochote ya kufanyia Mungu hapa duniani, uwe na Faida kwa Bwana. Na hiyo faida Bwana atafanya namna yote, wewe usifanye nini? Usiondoke duniani, utabaki na utaendelea kufanya kazi za Bwana. Na ni kitu cha maana sana. Watu wenyewe kuwa na mission fulani ya hapa duniani wanabaki, Mungu anawajalia neema waishi mpaka watimize hiyo agano waliokuwa na Bwana. Ndio takuarifu ndugu yangu, takuarifu ya kwamba wewe ni wewe vile vile una mission moja hapa duniani. Una mission moja hapa duniani. Mara nyingine huyaitambua, ila Bwana anayajua. Ndio kwa maana atakukinga, atakulinda kwa ajili uzidi tena kukamilisha hiyo habari hapa duniani. Lakini Nabii Aston aliona hiyo kifo kama imetimia, amefariki. Sasa Mungu akamwarifu ya kuwa hautafariki. Na kuna vitu fulani ambao aliopitia ndani ndiyo msingi ya hiyo somo letu. Kwani kuna vitu wakati hao malaika walimkujia kwa kunyakuliwa hapande huko mbinguni akutane na malaika, kuna vitu fulani aliyokuwa navyo kama mwanadamu ilisababisha kutoka kwake mwilini kuwa kwenda kiroho. Na mara nyingi sisi wanadamu tusiishi kama Wakristo, tusiishi kama wanadamu wote, tuishi kama watakatifu wa Mungu. Na hiyo itafanya hata kama Bwana anakuja kuchukua kanisa lake, tuwe na utayari na tuende pamoja na watakatifu wote. Na hapo wakati Bwana akazidi tena kuambia Nabii Aston, utakuwa na nguvu mwilini mwako wakati utakapokuwa dhaifu. Tusome kitabu cha Wakorintho wa 12 mstari wa 10. Na wakati nyingi, wakati tunakuwa dhaifu mwilini, na hapo tunakuwa nguvu kiroho. Tunakuwa nguvu kiroho. Nasema Wakorintho wa pili sura 12 mstari wa 10.
Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Amen, haleluya. Nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Mara nyingi unajiona kuwa mtu wa nguvu, sivyo? Hauna nguvu. Wakati unakuwa dhaifu, hapo unakuwa na nguvu nyingi sana. Hizo ni nguvu za kiroho, si nguvu za kimwili. Kamata funga, kamata hata vipindi vya maombi vya kufunga hata siku 3, siku 4, siku 5. Waone namna gani mwili wako utakuwa dhaifu bila kutumia chochote. Utaona namna gani mwili wako utakuwa dhaifu. Na hiyo muda ukasema na Bwana, lolote utasema litafanyika. Haleluya. Lolote utasema litafanyika. Takusihi ndugu zangu, uwe na muda wa maombi, uwe na muda wa kufunga vipindi. Kamata vipindi za mafungo siku 2, siku 3. Hiyo chakula itabaki tu hapo siku zote. Na mara nyingi watu wanalota ndoto mbaya, na hizo ndoto unazipiganisha namna gani? Unaota hiyo ndoto kisha unaona kama ni kamilifu. Kama unaota ndoto ni picha ya maisha yako. Haleluya. Ndoto ni picha ya maisha ya mwanadamu. Na hao hawayawahi kuwa na mandoto, hapo ni vita kubwa sana. Mwanadamu kamilifu inabidi kuwa na ndoto, kwani ni Mungu anatuzungumzia namna nyingi. Anaweza kupitia hata kwa ndoto kwa kuarifu habari fulani. Baada ya maombi na wachungaji waliokuja kumtembelea usiku ule, hapo tunafika, Bwana akatuma wa malaika kuja kumuona. Na hiyo jambo ni jambo niliyopenda kusikilizisha kanisa la Bwana, kwani kulikuwa vitu vilivyosababisha maisha mchungaji ama Nabii Aston, kwani alikuwa naye ni mwanadamu. Na hiyo nilisema kama nini? Nilisema vitu vilivyomfikia Nabii Aston ni nyenzo za kufundishia, nyenzo za kufundishia.
Kama amekamatika kama kuwa mfano namna gani sisi tunaweza kutembea hapa duniani na vitu gani tunaweza kataa kwa ajili isababishe maisha yetu ya kiroho, na vitu vingi tunaweza kuvipinga na tunavipiganisha na tunaenda tena tunapanda namna hali ya kiroho sana kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na hao huyu malaika alikuja na wamalaika wengi, ni malaika Gabriel alikuja, akakuja angani akasimama yapatia mita 5,000 hapo angani. Hapo alisimama akaambia, akasema na nabii, na kusalimu amani na neema juu yako Aston, nimekuja kukutangazia habari njema kwako. Sasa kama urifu uje. Sikia hapo neno linakuwa kubwa. Anasema wakati alitaka kutoka mwilini, kwani amezoea kutoka mwilini bila shaka. Anaacha hiyo mwili, kwani hiyo mwili haitariti ufalme wa mbingu. Ni roho na nafsi zetu ndizo zitariti ufalme wa mbingu. Akashindwa namna gani ya kutoka mwilini mwake. Ijapokuwa huko mbele mara nyingi alienda, alitoka, alienda, alienda mara nyingi. Basi kuna sababu gani iliyoacha asitoke mwilini? Hiyo tutaielewa na itatupatia fundisho kubwa na itakuwa msingi ya somo letu. Tusome kitabu cha Danieli 8 mstari wa 16. Danieli 8 mstari wa 16.
Biblia inasema katika kitabu cha Danieli mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 16. Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto wa Ulai iliyopita na kusema, Gabriel, mfahamishe mtu huyu maono haya.
Amen. Haleluya. Na hapo neno la Bwana. Na huyo Daniel naye vile vile alipata ujumbe kutoka kwa Mungu. Na hiyo ujumbe hata Maria mama mzazi wa Baba Bwana Yesu Kristo alipata naye ujumbe vile vile. Wakati alipata hiyo ujumbe, huyo Daniel aliyasikia na akatii hiyo ujumbe. Vile vile Nabii Aston wakati alipata hiyo ujumbe, akashika hiyo ujumbe kwa ajili afanye nini? Haende asikilize habari Mungu anayoandalia juu ya dunia. Sasa ilishindikana muda fulani. Huyo malaika Gabriel akasema naye, kwa nini mwili roho yako haitoki mwilini mwako? Na ikaonekana kuwa alikuwa na vizuizo fulani. Vizuizo fulani ni vitu gani? Sikiliza ndugu zangu. Moyo wake ulijaa minongono. Haleluya. Moyo wake ulijaa minongono kwa ajili ya hali aliyopitia ndani. Hiyo sumu ilimtatiza sana. Alikuwa ameumwa sana sana tena sana. Na hiyo iliacha sema, Bwana, kama ni hivi mimi nifariki tu. Mimi niende. Mimi naona mimi sitaweza tena. Anasema na Mungu akamwarifu ya kwamba, na Wakristo wengi wakamtumia hata ujumbe nyingi sana. Anasema hautafariki, utaishi. Na wakati alipopata hiyo habari akaona ya kwamba yeye anapasha afe tu. Sasa hakusikia sauti ya Mungu. Anasema wakati hausikie sauti ya Baba Mungu muumbaji wetu, unafanya makosa. Haleluya. Neno la Bwana ikasema utaishi, na wewe uamini ya kwamba utafanya nini? Mimi nitaishi. Na kitu cha pili kilikuwa kitu gani? Wasiwasi ya maisha. Ndugu zangu, usiwe na wasiwasi ya maisha. Omba Bwana, piga magoti. Kuna jambo fulani mbele zako, piga magoti, omba, ambia Bwana hiyo jambo, na uambie Bwana kusaidie kwa hiyo jambo lipate jibu. Kwani ukishaambia Mungu, anasema wewe kaa kimya, kwani yeye Baba amesikia. Haleluya. Mara nyingi Wakristo hata kama aliomba anabaki, mbona jambo hilo? Bwana, mbona siwezi? Bwana analalamika lalamika, na hiyo inaacha hiyo maombi yake isikamiliki na asipate majibu, kwani alizani kama Mungu hana uwezo.
Unabaki ndani ya maombi, unazidisha tena kuomba, endelea kuomba bila kuchoka mpaka siku utaona nini? Mkono wa Bwana, ndio utaacha hiyo maombi. Bila hii, endelea kuomba. Na tusome Kutoka sura 16 mstari wa 8. Kutoka 16 mstari wa 8. Angalia hiyo jambo, hata Bwana aliyakaribia muda fulani ndani ya Biblia. Amen. Anasema muda wote wewe unanungunika, hiyo manunguniko sio yako, ni manunguniko kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Ndio kwa maana ndugu zangu, nitakutawasihi sana, usinungunike kwa ajili ya jambo, hata mambo shida ni nyingi, zidi kukaza maombi, simama ndani ya maombi, omba utukufu wa Bwana, omba uwepo wa Bwana, msaada wa Bwana, na Bwana anaye utukufu nyingi atakusaidia. Ndio kwa maana nitakusihi ndugu yangu, kama hiyo jambo mbili ni nyingi, tutaendelesha hiyo jambo mbili. Wakati malaika Gabriel alisema, "Hey, Aston kuja," ikashindikana kutoka mwilini. Sasa ni sisi vile vile Bwana Yesu anaweza aje muda hata wakati tunaopatikana hapa. Sasa wewe una minongono moyoni mwako, utanyakuliwa? Haitawezekana. Kama una wasiwasi moyoni mwako, utanyakuliwa? Haitawezekana. Tujiandae, tujitahidi kwa kutengeneza maisha yetu ya kiroho, kwani hatujui muda Bwana ataanza kubeba kanisa lake. Hatujui muda Bwana atajua kubeba kanisa lake. Tuwe kila mara na kila saa na utayari, na hiyo utayari itaacha sisi hata shida zinapowapo duniani tutazitatua hizo shida kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na hiyo itakuwa kitu kizuri kwa ajili ya maendeleo ya kanisa na familia zetu, kwani wakati tunashika hiyo neno itakuwa kitu cha neema, kwani Bwana atapata utukufu wake ndani ya neno lake. Tusome Mathayo na tumalizie hapo kwa siku ya leo, kwani Mathayo sura 6 mstari wa 27. Mathayo 6:27.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 27, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Haleluya. Hii ni somo kubwa. Hata hapo tunaweza baki hata siku tatu, siku mbili. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua haweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Hayupo. Ndio kwa maana yake nini? Maana yake wanadamu, sisi wanadamu tujikaze, tuwe na mafikiri ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi wanadamu tujikaze, tuwe na mafikiri ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwani tukawa na hiyo mafikiri, mambo yote tunayomuomba Baba atayakamilisha. Mambo yote tunayomuomba Baba atayakamilisha. Hivi vitu viwili vilizuia Nabii Aston asifanye nini? Asipande kuwafikia wao wa malaika waliomwita hapo angani. Ndio takusihi ndugu yangu, kama yeye alipenda kufuata wa malaika, sisi inaweza kuwezekana ni kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Imekukuta hauko tayari. Haleluya. Ndio kwa maana tujiandae, tujitahidi kwa ajili ya utakaso, tuishi maisha ya utakaso, tuvunje, tufunge milango yote inao turudisha nyuma kiroho, kwani hiyo milango tukayafunga itakuwa msaada kwetu na itatusaidia kwa ajili ya kuona utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu awabariki, awabariki kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kuleta neno la Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa habari ya kwenda mbinguni ametufundisha mambo makubwa. Haleluya. Na nimeendelea kufuatilia, hasa nimezingatia eneo lile ambalo Nabii Aston Adam Mbaya alipoitwa na malaika Alishindwa kwenda. Haleluya. Hata kutoka katika mwili wake kama zamani, kwa sababu alipokuwa amepita kwenye majaribu yale ya kunywa sumu, ndani ya moyo wake alikuwa na malalamiko. Haleluya. Lile jambo lilimuhuzunisha, lile jambo lilimsikitisha, hata akafika wakati akakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Akatamani ni mara 10 afe akapumzike. Lakini mtumishi wa Mungu anatuuliza leo mimi na wewe, hivi kama Yesu akishuka sasa hivi hapa tulipo, maana kuna watu wanafikiri ukikutwa kanisani eti unaondoka. Haleluya. Hayo ni mawazo ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukakutwa kanisani na bado unyakuo ukakuacha. Ndani ya moyo wako umeweka vitu gani? Ndani ya moyo wako una usafi kwa asilimia gani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema chunga sana au linda sana huo moyo. Kuna watu wanauacha moyo wake unajeruhiwa, na anapouacha umejeruhiwa, anaingia kwenye manunguniko, anaingia kwenye mambo na mawazo yasiyofaa. Haleluya. Lakini ni vizuri ukachunga na kulinda moyo wako ili usiwe mtu mwepesi kuumizwa na kuanguka katika manunguniko. Yawezekana wengine wananungunika kutokana na hali walizonazo, lakini ni ujumbe wa Mungu leo ya kwamba kama utafika ukiwa na manunguniko kwa hali yako yoyote ulionayo, haijalishi ya namna gani, manunguniko yatakufanya usiende mbinguni. Haleluya. Na ametoa mfano mzuri. Mfano mwingine ni wana wa Israeli walipokuwa wakimnung'unikia Musa. Wanafika sehemu wanasema, Musa, kwa nini umetuleta huku tufe jangwani? Haleluya. Lakini wakati mwingine wanamnung'unikia Musa walipokuwa wameenda kupeleleza ule mji wa Kanaani, wapelelezi wamekuja wakamnung'unikia Musa, unataka sisi na watoto wetu na wake zetu wachukuliwe mateka. Wakamnung'unikia na Musa, Mungu akakasirika akasema, kwa nini watu hawa waninung'unikie mimi? Ina maana japo namnung'unikia huyo unayemnung'unikia, lakini ukweli ni kwamba unamnung'unikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Basi ni wakati mzuri ambao tumetamani, maana tulikuwa tumefunga kama ilivyo desturi yetu siku hii ya leo kuweza kufunga.
Alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa